Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Naitwa Pascal Kihanga, Meya Manispaa ya Morogoro. Leo tulikuwa na kikao chetu cha baraza cha kawaida na pia tulikuwa na mjadala wa bajeti yetu ambayo tulikuwa tumeijadili mwezi wa 4 mwaka huu na kuipeleka TAMISEMI. Sasa imerudi, tukawa tumekuta kuna marekebisho, lakini mbali ya marekebisho yale kuna marekebisho ambayo tumeyafanya na sisi pia kama baraza la madiwani, na tumefanya hayo marekebisho kutokana na vipaumbele vyetu ambavyo tunavyo kwa mwaka huu. Kwanza, kipaumbele namba 1 kwa mwaka huu kwa manispaa ya Morogoro tumesema ni elimu. Elimu kwa maana ya kwenda kujenga miundombinu ya elimu. Kama mnavyojua, wakati mwingi inapofika Januari huwa tunapata shida sana kwa ajili ya watoto wanaokwenda form 1. Sasa hatutaki ikifika Januari ndio tuanze kuhangaika madarasa yako wapi. Kwa hiyo tumeshajiwekea kipaumbele kwamba kabla ya Januari tuwe tumekwisha kujenga madarasa 200. Ndiyo maelekezo tuliyowapa wataalamu wetu. Lakini kipaumbele cha pili ni mambo ya afya. Yako maboma mengi ya zahanati, tumesema zile zahanati ziende zikakamilike ziweze kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo hivyo ndio vipaumbele vyetu vikubwa, lakini pamoja na ile 10% ya makundi ya akina mama pamoja na vijana na walemavu. Hayo tumesema ndiyo kipaumbele chetu kikubwa kwa bajeti tulionayo. Kwa hiyo tumeshawaelekeza wataalamu wetu waende wakaisimamie kikamilifu, na sisi tutakuwa tunafuatilia kwa karibu.
Malengo yangu hayawezi kuwa malengo yangu tu. Malengo ni yale ambayo yanatakiwa tarajiwa ya wananchi wa manispaa ya Morogoro. Na kwa mujibu wa makubaliano ya vikao vya halmashauri kwa maana vya manispaa, tumekubaliana kwamba tuwe na vipaumbele vitatu vya kwanza katika utekelezaji wa bajeti ya 2021 2022. Na vipaumbele hivyo, cha kwanza ni elimu, cha pili ni afya na cha tatu ni uwezeshaji. Uwezeshaji nini maana yake? Uwezeshaji ni ile 10% ambayo tunapeleka katika makundi yale matatu ambayo tunapaswa kuyapatia fedha za mikopo nafuu na kujiwezesha ili jamii zile ziweze kujitoa katika mkwamo wa kimaendeleo. Lakini tunatekelezaje? Sasa hivi katika kikao hichi ambacho tumetokea hapo, tumefanya review baadhi ya maeneo ya bajeti yetu ambayo tunatekeleza ili kuhakikisha kwamba tuna upungufu wa madarasa 200 katika manispaa yetu ya Morogoro. Sasa ili tuweze kufikia au tuweze kuondoa upungufu huo, ndio tumefanya hiyo review, na ile review itatuwezesha kwa 90% kuweza kutekeleza matakwa yale ya utengenezaji wa miundombinu ya madarasa 200. Hivyo mimi niwatoe shaka wananchi wa manispaa ya Morogoro kwamba katika swala la elimu tutalitekeleza kadri ya mipango yetu tulivyoiweka, kwa maana yale maoteo ya wanafunzi ambao wanamaliza darasa la 7 na maoteo yale ambayo tunaona kwamba wanafunzi wetu watafaulu kwa 90% mpaka 95%, watakuta tayari miundombinu hii tumeshaijenga. Wao kazi yao ni kuendelea kusoma na kuendelea kupata hizo huduma. Lakini la pili, kile kipaumbele cha pili cha afya, sasa hivi tumejiwekea malengo kwa maana miradi yote ambayo ya afya, kwa maana ya zahanati na vituo vya afya ambayo wananchi wametumia nguvu zao na halmashauri imejenga katika mwaka huu wa fedha, tunahakikisha zahanati zile tunazimaliza ili ziweze kuanza kutoa huduma. Lakini lile la tatu, tumetenga zaidi ya milioni 900 kwa ajili ya mfuko ule, kwa maana ile 10% mfuko wa wanawake, vijana na walemavu, ili waweze kuutumia. Kwa hiyo tunatoa wito kwa waheshimiwa madiwani, lakini kwa wananchi Wa manispaa ya Morogoro waweze kujiunga katika vikundi ili fedha hizi milioni 900 hizi ambazo manispaa imezitenga waweze kufaidika nazo na zilete tija katika maisha yao ya kila siku.
Kwa majina naitwa Marco Kanga, ni diwani wa kata ya Kilakala. Tunashukuru leo tumemaliza baraza letu salama, lakini jambo kubwa zaidi ambalo tunalishukuru, kwanza tunaishukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sekretarieti ya mkoa kwa kutoa maelekezo, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa mkurugenzi na mstahiki meya. Na leo kwenye kikao chetu cha baraza ya robo ya mwaka wa 4 tumejadiliana mambo mengi, lakini jambo kubwa zaidi kuna kiasi cha zaidi ya milioni 900 tumezitenga kwa ajili ya uwezeshaji. Na kwa sasa sisi halmashauri ya manispaa ya Morogoro kuna maeneo matatu ambayo tumewekea mkazo. Cha kwanza ni upande wa elimu, afya, lakini vile vile na masuala ya uwezeshaji. Sasa kwenye uwezeshaji, kwenye makundi ya wakina mama, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo milioni 900 zitaenda kwa ajili ya kuwanufaisha wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema tutengeneze ajira nyingi zaidi. Kwa hiyo nina imani kwamba tutaenda kuhamasisha wananchi wetu kwenye kata zetu, hususan wananchi wa kata ya Kilakala. Tutawahamasisha sasa waweze kuchangamkia fursa hizi ambazo zilizopo kwa mujibu wetu wa kisheria.